Likiwa jukumu letu ni kukuletea na kukuhabarisha taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Endelea kututazama na kutufuatilia popote pale ambapo unatazamia hichi ambacho tunaendelea kukujuza. Kubwa zaidi ni Mpole amemaliza na mabao yake 17 na asisti 3 katika michezo 30 ya ligi kuu ya NBC msimu huu, ambapo mshambuliaji wa Geita Gold George Mpole ameibuka kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2021 2022 baada ya kufunga mabao 17 katika michezo 30. Mpole amejihakikishia nafasi hiyo baada ya kutupia bao muhimu katika mchezo wa mwisho, timu yake ikimaliza kwa sare bao 1-1 dhidi ya Coastal Union ya Tanga, huku mpinzani wake wa karibu Fiston Kayala Mayele wa Young Africa aliyemaliza na mabao 16 akishindwa kucheza na nyavu kwa siku hiyo, ambapo ilikuwa ni tamati ya mchezo huo dhidi ya Mtibwa Sugar. Akizungumza baada ya kukamilika kwa vitu vyote hivyo, ambapo Mpole kukabidhiwa kile ambacho ameweza kukipata, ameweza kusema kwamba wakati msimu unaanza alijiwekea malengo ya kuwa mfungaji bora, hivyo katika kutimia kwa jambo hilo ni mafanikio makubwa, huku akishukuru Mungu kwa kumwepusha na majeraha. Najisikia vizuri, ni kitu ambacho nilikiwekea malengo na ilikuwa ni ndoto yangu. Tangu naanza mechi yangu ya kwanza ligi nilijiwekea kuwa mfungaji bora, kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu ameweza kuniepushia majeraha mpaka nimemaliza nikiwa mfungaji bora. Ligi ya mwaka huu ilikuwa ni ngumu sana, tofauti na misimu ya nyuma. Ushindani ulikuwa ni mkubwa. Tumeona hadi mechi za mwisho ndizo zimetoa maamuzi ya timu ya kushuka daraja na nafasi 4 za juu. Na wapongeza TFF, Shirikisho la Soka Tanzania, waendelee kuboresha zaidi. Akizungumza uwezekano wa kusalia Geita Gold, Mpole ameweza kusema mashabiki wavute subira, kwani muda ukifika watafahamu chama lake jipya, huku akikiri kuwa kuna ofa tayari anazo mkononi na anazifanyia kazi. Muda ukifika kila mtu atajua timu gani na kwenda, muda bado upo, kuna utofauti au kuna ofa ambazo tulikuwa tunazifanyia kazi, zikikaa sawa watu watajua ni wapi. Lakini tetesi ambazo tumeweza kuzipata ni kuhusiana na Mpole kutua ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwa kile ambacho ameweza kukionyesha katika msimu huu wa ligi na kuonesha kile ambacho watu wengi wamekitamani au kukitarajia kukipata katika kumwona mchezaji huyu akiwa katika sehemu ambayo ni bora zaidi kama mfungaji bora wa msimu huu, lakini pia ameonekana akiwa na vigezo ambavyo Simba hakuwa na vihitaji. Tukaweza kutafuta mazungumzo na viongozi mbalimbali wa Simba kuhusiana na kupata saini ya mchezaji huyu Mpole ambaye ameweza kuchukua kile ambacho anastahili katika msimu huu na kuweza kumtupilia mbali. Wanasema yule ambaye amekuwa akitetema mara zote si mwingine ni Mayele ambaye amechukua nafasi ya pili katika mfungaji bora. Kwa hiyo endelea kututazama na kutufuatilia ili kuzipokea taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza na kukuhabarisha. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kuzipokea taarifa kwa uharaka zaidi na kwa weledi. Maoni yako na mtazamo wako ni kitu bora zaidi, tuandikie hapo chini, basi na shaka tutasoma. Usisahau kulike na kusubscribe na kushare stories zetu katika sehemu mbalimbali ili uendelee kuzipata na familia endelee kuwa kubwa zaidi katika kupata taarifa zetu.